Nimewaambia leo naomba nizungumze kwa lugha kawaida sana, kwa sababu tunawaona watu leo, unakutana na watu. Juzi nimempigia daktari mfawidhi wa hapa, mama moja ananipigia simu eti baba, nimeambiwa hapo hospitali wameishiwa gloves, wameishiwa vifaa vitakavyonisaidia mimi kujifungua. Wamesema nilipe shilingi 50,000 ili nichangie kwenda kununua vitu vitakavyosaidia mimi kujifungua. Mkuu wa mkoa, hii ni haki hii? Nikamwambia mama, pole sana, kwanza hiyo sio haki. Wamekujibu wapi? Akasema hospitali fulani. Nikamwambia safi, toka nje, chukua bajaji, nenda zako nyumbani, kamwambie mmeo achukue kisu na mikasi akusaidie kujifungua. Sasa mkuu wa mkoa unanijibuje hivyo? Nikasema unataka kujifungua utaki? Akasema nataka. Hospitali wamekuambia nini? Haiwezekani kila siku hospitali ikawa ina vifaa vyote viko sawa sawa. Kama umetunza gloves kwa ajili ya wagonjwa bure, ujue zile gloves zitakwisha kwa sababu wagonjwa wako wengi. Wewe unataka mwanao atoke tumboni awe mwanadamu kama wanadamu wengine. Umeambiwa vifaa hivi kwa sasa vimekwisha, lakini sasa uko kwenye uchungu, lazima ujifungue. Jamani ndugu, kama mna 20,000 hapo, tuchangiane hapa, mgonjwa wetu huyu ajifungue. Kweli mkuu wa mkoa, hii ni haki? Akichelewa tumboni, kitakachokufa sio hospitali, atakayekufa ni mtoto wako, hata wewe mwenyewe, kwa uzembe mdogo ambao unao. Temeke hoye! Ukweli hoye! Nimesema nazungumza kwa lugha kawaida ili muweze kunielewa. Sasa hivi amekuwepo malalamiko na wanasiasa nao wanayadaka malalamiko hayo. Mtu analalamika, baba, huku na unyama, mgonjwa wangu amekufariki, wamekataa kabisa, hawataki kabisa kutupatia mwili. Unadaiwa? Ndio, milioni 2 tu. Sasa jiulize swali, ulipokwenda na mgonjwa wako akiwa hai, walimpokea hawakumpokea? Walimpokea. Walimtibu hawakumtibu? Walimtibu. Yule daktari alitumia dawa za kwake, dawa za Rais Samia, za Rais Samia. Sasa kama mgonjwa amepoteza maisha, zile dawa zilizotumika na mgonjwa, daktari ataandika zimetumika na nani? Kwanza wametumia ustaarabu wa kumpokea mgonjwa, wa kumtibu mgonjwa, lakini kifo, ndugu zangu, kipo tu. Wewe unatoka hapa getini unaenda kwa waandishi wa habari hawa, serikali na unyama imekataa kutupatia mwili wetu. Kwani daktari anayekataa kupatia mwili wako, yeye anataka kuufanya nyama? Temeke, mwe mnanijibu jamani, anataka kuufanya nyama? Mgonjwa wako akipoteza maisha kama ambavyo mimi nitapoteza maisha na mwingine atapoteza maisha. Epuka siasa, epukeni siasa. Mkiepuka siasa, hospitali zetu zitakwenda vizuri katika tiba. Mmenielewa jamani? Mmenielewa vizuri?